Mungu. Kwa nini? Kwa sababu utaona ni mzigo. Na kitu ambacho inabidi ujue, sasa hivi tunaweza kumtambua mtu sawa sawa na roho inayotawala ndani yako. Inatawala roho gani? Yaani roho inayotawala ndani yako ndio tunajua. So tukiona unaongea maneno machafu tunajua roho inayotawala ndani yako ni ya shetani. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema wakati Yesu Kristo ameingia kwenye lile sinagogi, roho chafu zikapiga kelele. Maanake kumbe kulikuwa kuna roho chafu ambao roho chafu zinashikilia mambo machafu. Tutakutambua kwa roho inayotawala ndani yako kutokana na mazungumzo yako. Na ulimwengu huu, watu wa Mungu, hatuwezi kushinda, hatuwezi fanikiwa kama hatuna Roho Mtakatifu. Utakuwa tu unaigiza. Utakuwa unaigiza kama huna Roho Mtakatifu. Ujue zamani, angalia zamani, ulikuwa unaona hata kugusa dhambi hivi unaogopa, unaona moto. Lakini sasa hivi unagusa, unailamba, unachezea, yaani huna shida. Roho ipo. Utaigiza kwenye macho ya watu. Haleluya. Utaigiza, lakini nataka nikwambie kweli, iko siku utakamatika. Ambapo hapo unapokamatika tunataka kujua ni roho gani inatawala kwenye maisha yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu kizuri cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6:19-20.
6:19-20, maandiko yanasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe.
Anasema Ndio. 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 Aha.
Maana mlinunuliwa kwa thamani.
Ndio.
Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Hamjui ya kuwa miili yenu mlio nayo au mwili wako ulio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu? Haujui? Na anasema basi kama haujui mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, kwa namna hiyo inatakiwa umtukuze Bwana kupitia mwili wako ulio nao. Kwa nini? Kwa sababu sio mali yako. Huo mwili sio mali yako. Manake kila unachokifanya fanya ukiwa una kicho cha Bwana, una hofu ya Bwana. Kiwa hivyo utajikuta kabisa naishi maisha ya utakatifu. Nawaambiaga kitu kimoja, watu leo ili waweze kunena kwa lugha ni lazima waombe muda mrefu sana. Utaniambia kwamba kwani kunena kwa lugha si wengine maandiko yamesema ni kipawa, mwingine hunena. Nakupa pole wewe, nakupa pole. Kila aliyejawa na nguvu za Mungu lazima anene na Mungu wake, kwa sababu ile sio lugha ya kawaida ya kibinadamu, ile ni lugha ya malaika ya mbinguni. Kwa lazima unene, hata kwa sehemu tu lazima unene. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu anaishi ndani yako. Maana yake ni kusema usiponena unanena lugha za mapepo. Kwani wachawi hawaneni? Waganga hawaneni? Wananena. Kwa hiyo utofauti wetu sisi katika ulimwengu huu ni Roho anayetawala ndani yetu. Ndani yako anatawala Roho.